Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya asubuhi. Tunasema asante sana kwa yeyote yule anayetufuata kwa muda huu wa asubuhi kabisa. Tunatoa shukurani zetu kwa wandugu wote ambao wanakuwa pamoja nasi katika muda huu wa asubuhi. Tunasema kabisa kwa kila mmoja amani kwake, na tunasema kwa kila mmoja kabisa tuko hapa pamoja nanyi. Wengi wameniuliza sababu gani au tuambie ku mitingi ambayo iliyofanyika Goma. Ambia wandugu wapendwa, mimi niliikala kwanza kimya niangalie vinavyopangwa, na hivi nitaendelea kuwajulisha tu mambo yote jinsi inavyokuwa. M23 AFC wanyanguzi ambao kabisa wamemiliki muji wa Goma leo kwa masaa ya saa 4:30 Corneille Nangaa amewasili hapa ku Stade de l'Unité Goma na kufanya mitingi ya watu wengi sana ambayo ilikuwa imepokea watu wengi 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 ambao walikuja kabisa kusikiliza kile ambacho hawa wa M23 ambao wamemiliki mji wa Goma na mtaa wote wa Nord Kivu. Na hii mitingi ilikuwa ni kuhusu kushimika wa viongozi ambao wametiliwa kwamba ni viongozi ambao wataongoza Nord Kivu ama wataongoza cité ya Goma, ville de Goma. Na hapa kumeonekana kiongozi wa ville de Goma na ni maire de la ville. Kunaonekana na kiongozi wa Karisimbi, naye ni maire de la ville wa Karisimbi. Na hapa kunaonekana viongozi wengine ambao wataenda kuongoza ngambo za Lubero, Luofu na mahali pengine ambapo kabisa kunaonekana wa wengine wa viongozi. Kwa jicho yetu ambao tumeona watu wengi na tumeona wa viongozi wengine, lakini hatukumuona Sultani Makenga mpaka hivi, angali anasemewa tu hajafika katika ville ya Goma. Tunajiuliza eske angali wala namna gani? Sababu katika wote tuliowaona pale hatukumuona Sultani Makenga, hatukumuona Nzenze Colonel Nzenze hatukumuona, na hatukuona wale wote ambao tulikuwa tunawasikia ndani ya vita wakati ile walikuwa yuko wanapigana kule ngambo za Rutshuru na Bunagana, na wengi sana tulijua kama hawako tena, wameisha fariki, lakini kwa sasa wanabaki jina, hawako wanaonekana kwenye mitingi ama kwenye mikaguo yote ambao wanayofanya hawaonekane kabisa. Na hapa tumejiuliza wengi, si mimi tu, ila na wewe umejiuliza hawa wengine walienda wapi? Labda Sukhoi imewakula zamani. Ile inaonekana kabisa, ile ni kweli. Kwa mshangao na mshtuko kabisa, M23 ilitangaza kwamba inataka kufanya cessez-le-feu, na hii cessez-le-feu ilikuwa juu ya kugawanyia watu chakula na madawa na mengineyo, lakini mshangazo mkubwa inaendelea kufanya vita ngambo za Kalehe, Bukavu, Sud Kivu. Na hapa kinachotushangaza, kumesemekana kwamba kuna wale ambao wameisha kuvuka maji ya Ruzizi na kuelekea katika mji katikati ya Bukavu, lakini mpaka hivi watu ambao wanawaficha Bukavu hawajataja seme ni hapa ambapo wanakuwa. Na wale waliowaona, kwa nini hamkupasha habari mbele ya wakati?
Najua Bukavu ni mahali ambapo watu wa Bukavu wanakuwa na détermination, lakini kuna wengine ambao wao wameisha kula pesa ndani ya mji wa Bukavu, na hawa ni wakuu viongozi wanaishi Labote, wengine viko Muumba, wengine viko Nguba, wengine viko Bagira, wengine viko wapi, bashakula franga ya adui ya kusema ville ya Bukavu wawasaidie waingie ndani na wafiche waaskari wao ndani ya nyumba zao. Unajua, ukishavuka tu Bukavu unakuwa unavuka, labda unaweza jiuliza wanaweza wakavukie wapi? Mara nyingi hawa watu wanavuka, wanavaa mavazi ya kisivile, ni kitu ya kwanza. Wanavukia hapa ku Ruzizi Premier, ngambo ya macimetière ya Kansayo, kule ndio kwenye wanavukiaka, na wanapovukia hapa wanaanguka mara moya pale ku Biaene, donc wanapanda macimetière ya Kansayo, bana shuka mpaka mu Quartier Latin na banaanza jifaufiler sasa mu population kubale bandugu yao yenye bamesha kubali kuwa nani kuwaweka. Na hapa utasikia tu masasi inaanza lilia katikati ya ville ya Bukavu, na hapa Bukavu itakuwa imekamatika. Mara nyingi ninawaambia stratégie za adui, lakini watu wanashupaza shingo, wanafunga shingo zao, lakini hakuna vya kufanya. Mnashupaza shingo, ila mtakuwa watumwa wa wengine hapa baadaye. Ule mnaona ni Corneille Nangaa, njo mko mnaona. Ule mnaona ni Bertrand Bisimwa, njo mko mnaona. Ule mnaona ni nani? Ni Willy Ngoma, mko mnaona, lakini si wao wanaokuwa, si wao wanaoongoza. Ile ni mafoto, ni mavideo. Baada ya hayo mtaona sura zingine sasa ambazo zitasimama kwa kuongoza. Hii ninawaambia ni kweli, ninawaambia hii ni kweli. Wamoja ba autorités bamoya ba Bukavu banaanza kimbiza mafamilles yabo na wao wenyewe wanaanza kimbilia ngambo za Burundi. Hapa niko najiuliza sasa, finalement muko munakimbia, ndio munaenda kabisa kihatari, ni hatari. Munakimbia munaenda, muko munaenda wapi? Bo sa munaenda finalement mutaishia wapi? Okay, kama munaona hakuna kingine cha kufanya, mutie bunduki chini, mwambie M23 karibu. Kama munaona hamwezi pigana, ile mnabaambia ni kweli. Kama munaona hamwezi pigana na kama munaona munashindwa, mwanaume kushindwa inakuwaka na kuitika kama mi nashindwa mie haiyakuwa zambi. Unatia bunduki yako chini, unasema no, M23 karibu, ingia bila lisasi bila nini, itaingia na haitaua watu na maisha inaendelea. Lakini kukimbia mwenzako mwanaume, unakimbia huko, unakimbilia wapi? Kule huko unakimbilia hautakuwa na amani kule, haiko kwako na haiko kwenu. Kule ni nchi ya ugenini, wanaita nchi ya ugenini. Kule utakuwa esclave, hautatumikaka juu haiko kwenu. Hautafungula kata magasin kule, na ukifungula magasin bataita magasin ya ba étranger. Kongole, tuko na akili gani? Nani mwenye alituloga? Zambi gani munafanyaka yenye asikilikanake mbele ya Mungu, basi Mungu naye abahurumie? Mbone Biblia inasema hata zambi zako zikiwa nyekundu atazigeuza mweupe kama theluji. Kitu gani? Mbona tunajua kama Bakongole ni watu wenye wanapenda maombi sana, banaomba mais iko saa c'est comme si munaomba na mazambi, Kwa maana Biblia inasema hivi, aseme munaomba amupati kwa sababu munaomba vibaya. Inawezekana kuna maombi ingine ambayo nyie hamuombaki. Kumbe ndugu zangu, haiko kulaumiana na msinisikie mbaya. Kitu kenye mi nataka niwaambie, eske réellement M23 njo wanaombaka kusudi yabo njo maombi yabo ikuwe nasikilikana, bakwe wana, donc bakifanya byabo bisikilikane mu niveau international, manake abo sasa njo biko na Mungu, shi hatuna Mungu. Koma kwa maombi yetu ndogo ambao tuko tunaomba, mais niveau international ingali inatubloquer. Eske hatuwezi omba maombi ya kufungua ile niveau international itubloquer? Ah, haiko problème ya maombi, haiko aseme atuombaki, ni problème ya responsabilité na esprit d'autorité njo hatuna responsabilité na esprit d'autorité. Ili njo bitu vinakosa mushie bakongomani. Et il faut que kukuwe changement ya esprit d'autorité iingie ndani yetu na tujiprendre en charge, tutoshe demokrasi yenye iko inatusumbua, paske kitu kenye kinatusumbua ni demokrasi. Hii problème ilianza depuis Lumumba na mpaka leo. Donc wakati Lumumba alilomba indépendance, alilomba, lakini bakongomani balikuwa bayafunguka mukichwa, balikuwa bayayua butamu ya nchi yabo. Indépendance ikapaniwa aveuglément bila kupanga administration ya pays. Ukakia kutana au lieu tufanye indépendance interne, tunafanya indépendance externe, tunakimbiza bazungu na shia tuyakuwa na kisoda, tunakimbiza bazungu na shia tuyakuwa na bapoliticien, tunakimbiza bazungu na shia tuyayua jinsi gani mtu anapendaka nchi yake, patriotisme. Alors hii ilitufanya shie turudie nyuma. Bazungu bakakuwa natudanganya aseme nous sommes les plus forts africains, kumbe hatukwake, tuko ba plus bas africain. Et jusqu'à maintenant bangali nasema kama tuko ku 8e position, tuko ku 7e position ya ba soda ya nguvu mu Afrique. Mais ile yote ni flattage, ni kutudanganya. Sa toke ni kusema ni kutudanganya, biko banatudanganya koma tunaweza kuwa mu 7e 8e position kisha basoda yetu bakufe njala, Tunaweza kuwa ku 8e position d'Afrique ku basoda ya nguvu, mais basoda yetu njo bakwanza kukimbia kuvita. Bo, mtuambie sasa, nyie wenye munajua kabisa, mtuambie eske réellement hii ni kweli tuko ku 8e position, tuko ku 7e position, tuko ku 4e position? Wandugu wapendwa, ni hatari. Bukavu iko mumwe de tombe, inapasha bambia ni kweli, ni kusema Bukavu iko mumwe de tombe pour quelques jours. Juu ya nini mimi nasema hivi? Adui alishafika kuihisi, Vital Kamerhe ye mwenyewe alibisema, Na Ihisi tayari ni Kavumu, ni quelques kilomètres na aéroport ya Kavumu. Ukifika kwa aéroport ya Kavumu déjà unakuwa Bukavu ville, juu pale ni quelques mètres na centre ville ya Bukavu. Bo, uniambie sasa, munakimbia. Nisikia Makanaki anatomboka sana tena sana, naambia watu muko munakimbilia wapi? Kule kwenye muko munakimbilia Tanzania, Burundi, wapi muko munakimbia, munaacha nchi na nani? Okay, munaiachia muzalendo. Muzalendo munamulipaka ngapi juu naye arésister? Ona armement yenye muliacha hapa Goma ni armement yenye inaweza pigana même miezi 3, mais muliacha hapa. Ona mablindés. Ay, ay, ay. Kongo iko na mabor za vita avyo biko sio mulikuwa munaviachia nini? Koma tu adui anaweza bapiga na muko na hivi mabitu yote yenye munaacha hapa, mablindés, machars, ma armes sophistiquées, ma missiles, ma canons blanc, ma canons vert, makano kama nini, vyote munaviacha hapa. Hii sasa mabunduki ya ma AK47, mamage, ma 1000.50 ziko hapa, ziko hapa, munaziacha hapa Goma. Nawaze kusa mulikimbia tu na mifuko yenu na mafranga mulipie kama mukapie kama mukafaa nini, mkakimbia. Alors munaacha Goma mu mikono ya M23, tena munenda acha Bukavu nayo mu mikono ya M23. Katanga nayo mutaiacha vile, nani Lubumbashi mutaiacha vile, nafasi ingine kote mutaacha vile. Bo, muniambie sasa, finalement mutakuwa aye? Finalement bitakuwa aye? Wandugu wapendwa, mimi ninapenda kufanya kitu wanaita réflexion, kuwapatia tu réflexion. Mi siko na wavunja moyo, mais byenye tuko tunaona ndio biko binatuvunja moyo. Lakini mimi nawaandikia thème yetu inasema hivi: wazalendo msiogope, tutashinda tu. Muzalendo njo mimi natiliaka kwa matumaini. FARDC wapi? Machai ya rangi. FARDC chai kabisa, chai kabisa. Acha niwaambie ukweli, hatuna basoda. Puisque tungekuwa na basoda, tungekuwa na bagénéral benye biko na hamu ya kupigana. Domo mingi, oh, tokobeta bango, tokozongisa bango, oh, eh. Domo iko mingi, hakuna matendo, les actes, problème matendo hakuna. Alors finalement bakongole, acha tukwe tunaongea ukweli, tukwe tunaambiana ukweli, na hapa itakuwa mzuri sana. Katana ile inaanza kamatiwa, Ihisi ni Katana déjà. Kutoka Katana ni quelques mètres unafika Kavumu. Kutoka Kavumu Kabamba utaingia Miti. Kutoka Miti tunaingia ku 18 kilomètres. Kutoka ku 18 kilomètres tunaingia Mudaka. Mudaka ni Bukavu déjà, unakosha kamata Bagira, utakosha kamata Kubichi Mwanzi, utakuwa unakamata Place du 24, utakuwa unakamata Feu Rouge, unakamata wapi Muumba, unakamata kule kote utakuwa umekamata, na Bukavu inakuwa déjà tombé kule Makwesanse, Mamulengeza, mawapi kote mpaka Nyangezi kutakuwa kumesha kamatiwa juu yenu nyie benye muko munakimbia. Kama vile tuko tunaombea nchi yetu, Acha tusome neno la Mungu la asubuhi ya leo. Tunasoma kitabu cha Nehemia sura 6 mstari wake wa 15, nasema: basi ukakuta ukamalizwa siku ya 25